Na Hazina ya Kitaifa ya Malipo ya Uzeeni NSSF inashauriana wasimamizi wa kampuni zinazosimamia mipango ya malipo hayo huku ikinuia kuanza kufadhili miradi ya serikali kwa kutumia pesa za umma.
Meneja mdhamini wa NSSF David Koros anasema hazina hiyo itafanya mashauriano kuhusu mradi wowote ule wa umma kabla ya uwekezaji wote.
Kwa haya na mengine ni katika mkusanyiko wa taarifa za biashara.
Kulingana na takwimu za kila baada ya miezi 3 zinazotolewa na halmashauri ya malipo ya uzeeni, jumla ya thamani ya mali ilivyo chini ya usimamizi wa hazina za malipo ya uzeeni ilifikia shilingi trilioni 2.26 mwezi Disemba mwaka 2024, huu ukiwa ukuaji wa asilimia 14 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.98 zilizoripotiwa mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huo. Kumekuwa na shinikizo kwa hazina za malipo ya uzeeni na mameneja wa hazina hizo kutumia mtaji wao thabiti ili kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo humu nchini ya ushirikiano wa sekta ya umma na ile ya kibinafsi. Tayari Hazina ya Kitaifa ya Malipo ya Uzeeni NSSF inashauriana na serikali ili ifadhili upanuzi wa barabara kuu ya Rironi Mau Summit chini ya ushirikiano wa sekta ya umma na ile ya kibinafsi.
Our sister scheme in Tanzania was able to invest in infrastructure project, which is a bridge linking one of the islands and the capital of Dar es Salaam. And it has a good return. We learned about the returns from there.
Wakati huo huo, kampuni ya kutengeneza vifaa vya kilimo zinaitaka serikali kuweka vishawishi zaidi vya uchuru na sera ili kufungua nchi hii kwa uwekezaji zaidi wa kigeni. Meneja wa ufadhili wa shughuli za ubunifu katika kampuni ya Bioversity International Gian Pero Menza anasema ipo haja ya kuhakikisha kuwepo kwa pesa za kutosha za kufadhili ubunifu ili kuimarisha uzalishaji wa chakula.
Policy that need to be put in place by the government needs to go for a tax exemption, for instance, or a more favorable regulatory environment that allow them to deploy innovations.
Na hatimaye, wachora ramani za mijengo na wakadiriaji gharama za ujenzi wameanza kutumia akili unde kuimarisha mazingira ya ujenzi wa mjengo ili kuimarisha sekta hiyo. Lakini je, teknolojia hii itakuwa suluhisho kwa matatizo yote yanayoikumba sekta hii kama vile usalama na masuala ya maadili au la?
It's a new innovation. Just like technology is evolving, now we are with artificial intelligence, where we are getting people or machines to be able to tell us how we can do what we've always done, but in a better way and more effective way.
Nduta Mukami, Darubini Wikendi.